Sana na tukae. Haya, watu wa Kiambu hamjambo? Hebu fanya namna hiyo, fanya namna hiyo. Mnakaribisha baba, Baba the Fifth pamoja na Martha. Hebu nione, nione. Asanteni sana, muri andu a mahinya muno, githĩ tiguo? Baba the Fifth, karibu sana Kiambu County. Hawa watu wamekuwa wakigojea tangu saa 12 na najua tuko na safari ndefu, kwa hivyo hatutachukua muda, lakini nilikuwa tu nataka kuwajulisha wale viongozi ambao wako hapa, na kwanza ningeanza na viongozi wa Kiambu, wale members of parliament wako hapa, pengine wasimame, wasimame tafadhali. Hawa ndio. Sawa sawa. Haya, sawa sawa sawa. Kwa sababu ya nafasi, kwa sababu ya nafasi, tupoe, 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 tupoe tafadhali. Mnajua, okay, sawa sawa. Tuko na Mheshimiwa Ngoi ambaye amesimama huko Limuru. Tuko na Mheshimiwa Mwathi ambaye amesimama Limuru. Tuko na Mheshimiwa Damaris Wambui huko Kiambaa. Tuko na Mheshimiwa John Amboro Lari. Tuko na Mheshimiwa Gakuyo Thika. Tuko na Mheshimiwa Alois Kinyanjui Juja. Tuko na Mheshimiwa Esther Gathogo kutoka Ruiru. Tuko na Mheshimiwa sawa sawa. Tuko na Mheshimiwa Kago wa Redia kutoka Githunguri. Muramati Gatundu North. Tuko na mheshimiwa pale wa ODM amesimama Kiambu. Nafikiria tumetosha sasa. Wale wengine ambao wako hapa ni viongozi wa kitaifa, wale wameshikilia baba usiku na mchana, na tuko na Mheshimiwa PK, tuko na Mheshimiwa Ngumo Kaa Ngumu, tuko na Mheshimiwa Junet, alafu tuko na Mheshimiwa Joho. Haya, tuko na Mheshimiwa Charity Ngilu. Tuko na PS wetu PS Njoroge. Tuko na Mheshimiwa Madam Chania, Women Representative. Tuko na Mheshimiwa George Mara, Senator candidate. Na tuko na Mheshimiwa Muiruri, MP Githunguri amesimama huko. Tuko na Mheshimiwa Sunkuli ako pale. Alafu kama vile mnajua hii kiti inagojea mother. Semeni mother. Semeni mother. Baba na mother. Hii kiti inagojea mother. Na kwa sababu ni wakati wa mama, niko na June Waweru ambaye ni running mate wangu. Sasa ningetaka kufikisha hapo, nataka kuwajulisha. Oh. Okay, wacha niendelee kwa sababu majina mengine sijui niandikiwe hapa.
Tuko na Mheshimiwa Pamela Odhiambo kutoka Migori. Tuko na Mheshimiwa Florence Mutua Busia. Tuko na waheshimiwa members of the County Assembly. Wote tusimame. Tuwapigie makofi MCAs wetu. Nafikiria nimemaliza introduction. Nataka kuwajulisha rafiki yetu hapa anaitwa Ann Kariuki. Ann Kariuki ni rafiki wetu sana, ni rafiki wa baba, na yeye ndiyo amekuwa akihusiana na mpango wa leo ule tuko nao. Nitampea nafasi akuje wasalimie, lakini tumpigie makofi. Ann ametoka US, ni wa kutoka hapa hapa kwetu Kiambu, na amekuja kupigia baba campaign. Mimi sina mengi ya kusema baba, kukaribisha Kiambu. Unajua Kiambu imekuwa nyumbani, umekuwa hapa mara mingi. Naambiwa Engineer Mboze MP Ruiru ODM. Okay, asante sana. Asante sana. Kwa hivyo baba, karibu. Vile tungetaka kukuambia ni kuwa hawa watu na watu wote wa Kiambu wameamua, na wameamua hivi ati watakupigia kura na watakuwa ambassadors wako ili wewe na Martha muwe katika State House, wewe uwe the fifth. Hawa watu wamekuja leo ili kuhakikisha kama vile Yesu alisema, na watuma watume wangu mutoke Jerusalem muende Judea, Samaria na mwisho wa ardhi, ili mujulishe watu. Muko hapa ili mutoke Ruiru twende Kiambu yote ili tufanyie baba campaign awe the fifth wakiwa na mama. Tuko pamoja. Hebu nione, hebu nione. Asanteni sana. Ila ningesema ni hii tu. Sisi tunamheshimu rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta. Mtu akutuambia ati siku ya kwanza utafunga Kenyatta, utakuwa umetufunga sisi zote. Kwa hivyo nyinyi mjue ile kitu iko mbele yetu. Sisi tunaweka faith awe baba na mama. Hebu mnionyeshe namna hiyo. Na tukitoka hapo, mimi nataka kuwaambia hapa Kiambu hatuchezi, tunasema ni Nyoro tano fre. Hebu fanyeni tena tano. Mungu awabariki. Wacha nikaribishe Ann Kariuki atuendeshe kwa mpango uliobakia. Karibu Ann.